Kuna mwanamke alikuwa ameparalyze, hawezi kusimama wala kutembea, na alijipaka maji tu kwenye viungo. Yuko wapi? Njoo mama. Mama, unatokea wapi? Mikumi, panda hapa kidogo. Jesus. Angalia mtu aliyekuwa hakulala kitandani akiwa Mikumi anasikiliza radio. Nilisema chukueni maji. Eh? Unaweza kueleza kwa ufupi?
Siku niliyosikia kwamba chukueni maji nilikuwa nimeandaa kumeza dawa, lakini niliposikia nikaahirisha kumeza dawa kwanza ili nione nguvu ya maji. Nikafuatilia yote uliyoeleza, baadaye nikapaka mwili wote. Ukasema kama huoni nawa uso, nikanawa uso wakati mimi macho nilikuwa sioni. Daktari aliniambia nina allergy na mwanga, upepo na vumbi, nilikuwa siachani na maani kabisa. Pia uti wa mgongo ulikuwa umeachia pingili tatu, nilikuwa siwezi kukaa vizuri. Lakini sasa hivi ninatembea, sina tatizo, namshukuru Mungu kwa hilo.
Unaona sasa?
Naona vizuri, ile tatizo halipo sana, hata mwanga wa taa nilikuwa sionani nao, lakini sasa hivi naangalia tu.
Alikuwa kipofu haoni. Kunao yale maji yaliyoombewa kwa njia ya radio. Aha. Macho anaona. Pengine mgongo huyu mwanamke, wewe njoo, njoo, njoo na mtoto wako mwangalie. Angalie huyu mama. Wewe mama unatokea wapi?
Natokea mkoa wa Dar es Salaam.
Ilikuwaje kwaje mpaka ufike kwa Nabii Jofrey?
Nilikusikia kwenye redio wako.
Ulimsikia una redio wapi? Ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa tatizo la kutokushika mimba.
La kutokushika mimba. Toa sauti.
Ndiyo.
Nini kimetokea baada ya kuja kwa nabii?
Kilichotokea ni kwamba Mungu alitenda muujiza na sasa na mtoto huyu hapa.
Ana mtoto huyo hapa. Sio jini, huyo hapa. Yesu makofi. Matasa wote mliokuwepo hapa, shika tumbo lako ghafla. Natangaza tangu sasa tumbo lako lisioshika mimba lishike mimba sasa. Naona watoto wa kike ndani yako, naona watoto wa kiume ndani yako. Pokea. Unaitwa nani?
Maua Nasoro.
Unatokea wapi?
Natokea Morogoro vijijini.
Ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa na kifua kinaniuma, mbavu zinabana, nilizunguka hospitali Morogoro, nilienda mara 4, lakini tatizo mara kwanza niliambiwa na vidonda vya tumbo, mara pili nimeenda nimeambiwa figo zina matatizo, nimeenda mara tatu kifua hakina matatizo, kifua ndo kinanisumbua.
Nini kikatokea baada ya kumsikia Nabii Jofrey?
Baada ya kumsikia Nabii Jofrey nikaja hapa. Siku ya kwanza nikamsikia kwenye redio, nikamtumia message, Nabii mimi na tatizo.
Nini kimetokea nikiwa naomba kwenye redio, kwenye kifua chako au ulipokuwepo?
Baada nilipomsikia kwenye redio akaongea, baadaye akaanza kuomba. Akaomba akasema wekeni mkono kifuani, na mimi kweli nikaweka. Nilipoweka mkono kifuani nikapata usingizi mpaka asubuhi, maumivu yakaisha. Asubuhi ndo maumivu yakaanza tena. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Nikashinda Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ndo nikafika hapa.
Nini kimetokea sasa hivi kwenye mwili wako?
Nilipofika hapa akaniponyesha kweli kwa njia ya maji, na tangu siku hiyo maumivu yote yameisha.
Yes! Kwa njia ya maji, maumivu yote, maumivu yote natangaza kwa njia hayo maji, umaskini umekwisha, madeni yamekwisha, tabu imekwisha, laana iliyoko juu yako imeondoka. Pokea!
Na ataponya zaidi yangu.
Yeye mwenyewe aliponywa kwa njia ya redio. Je, aliyefika hapa nikamwekea mkono si zaidi? Najua nyinyi kuna vitu mnafanyiwa hamvielewi. Leo natangaza kila aliyemwekea mkono, tatizo lililobaki liondoke katika jina la Yesu. Naomba chupa moja ya maji. Nampa neema hii. Maji hayo yatamletea fedha nyingi sana. Maji haya yatampa heshima kuliko kwanza. Natabiri maji haya yatamuinua yeye pamoja na familia yake. Hongera.
Karibu tena, na kama utakuwepo tutazungumza. Mungu akubariki.